Tunashukuru Mungu wetu ambaye ametupatia tena neema ya kuonana asubuhi ya leo.
Amena.
Bila kukawia, tutaenda kusoma katika kitabu cha Wagalatia, barua ya Paulo kwa Wagalatia ile 6:9. Neno la Mungu linasema, na tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna tusipozimia roho.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mema, kutenda mema. Hapa Paulo alishauria Wagalatia. Wagalatia walikuwa sasa katika mchanganyiko, na wenyewe waliwachanganyikisha ni watu waliingia kwa siri, waongo. Ukiangalia ile sura yake ya 2 verse ya 4, ni watu waliojiingiza kwa siri, walikuwa waongo, wakajifunza ile uhuru ya Wagalatia. Sasa Wagalatia ile uhuru ambao walikuwa nayo hawakuiendelesha tena. Sasa ndio pale Paulo anasema katika ile sura yake ya 3, anawaambia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Mbona mlikuwa mnatenda mazuri, sasa inakuwa mkutenda mabaya. Hapa kwa hii sura yake ya 6 sasa anawaambia hivi, kwa hii verse ya 6 anawaambia, kwa hii verse yake ya 9 anawaambia tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Amena.
Lakini siku ambazo tunaishi, watu waliingia kanisani kwa siri, walikuja kujifunza uhuru ambao tuko nao katika Kristo Yesu, na tabia ambazo tulikuwa nazo katika Kristo Yesu, mwenendo tuliokuwa nao katika Kristo Yesu, usemi wetu, jinsi tuliishi, wakajifunza. Ni watu ambao adui shetani aliandaa kusudi watuibe ile hazina yetu ya kwenda mbingu, ili watuibe ile uhuru wetu wa kuamini Kristo na kutenda kazi za Mungu kama ilivyo. Tukiangalia njama za siku ya leo, kutenda mema kumepungua.
Amena.
Kumepungua. Watu wanaanza kutenda, wenyewe walikuwa wanatenda mema wanaanza kuogopa. Sababu gani? Wale wajanja waliingiza mambo mengi na maneno yao yanasikiwa zaidi, na watu wanaanza kuokopana, ile kutenda mema inapungua. Ujiswali wewe na mimi, je, ningali natenda mema? Mema ina faida yake.
Amena.
Wengine pahali wa kutenda mema anasema binimalizikia yako mimi mwenyewe. Anapanda mumwili yake mwenyewe anasema binimalizikia amo mimi mwenyewe, pahali pa kufanyia mtu fulani kitu kizuri. Afadhali alinisema mubaya, alinitenda hiki, siwezi kumfanyia kitu kizuri. Yaani watu wanaanza kuokopana na ile kutenda mema kunapungua. Lakini neno la Mungu linasema tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho.
roho.
Kuzimia roho ni kuacha kuingia katika neno la Mungu. Wale ambao wamekwisha kuzimia roho hawatendi tena mapenzi ya Mungu. Watu wanawaza ya kwamba yale tunafanya hapa chini ya jua yata